Thamani ya pendo lako sasa ninajua thamani ya damu yako.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwanamke mahali popote pale ulipo. Siku ya leo ninayo furaha ya kusema na wewe kupitia hii video fupi ili uweze kujitambua kwamba hivi wewe ni mwanamke ambaye una wajibu zaidi ya wajibu ambao tunafahamu. Kwa ujumla sisi wanawake tunao wajibu, pamoja na kwamba hivi tuna wajibu wa kumsaidia mwanaume katika mambo mbalimbali, sio tu mambo yale mengine, lakini mambo mbalimbali, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiafya, mambo ya kiroho, mambo yote ambayo yanahusika na mwanadamu, tuna wajibu wa kumsaidia mwanaume. Lakini pia tuna wajibu wa kuwa walinzi, ni walinzi wa wanaume katika hali ya kulinda kwenye maombi, na sio kulinda kwa kupekua vitu vingine, bali ni ulinzi kwa kusimama katika maombi. Lakini wajibu mwingine ambao ni mkubwa, ambao unajumuisha yote hayo, kwa sababu kwa nini nimsaidie mwanaume? Kwa nini niwe mlinzi wa mwanaume? Kuna wajibu ambao ni mkubwa ambao unajumuisha mambo yote hayo, ni wajibu wa kutengeneza uzao wenye kumcha Mungu katika ufalme wa Mungu na kanisa lake hapa duniani. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu alimuumba mwanamke. Ndio kusudi ambalo Mungu alimuumbia mwanamke na kumweka katika, na yeye kumfanya kuwepo katika wanadamu. Tuanze kwa kuangalia hili kwanza. Ninapozungumzia uzao wa Mungu, ninakuwa ninazungumzia nini? Hebu tuangalie Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14. Nitapenda unisikilize kwa makini ili unielewe, kwa sababu unaweza ukanisikia lakini usinielewe. Kwa hiyo nitapita kwenye maandiko mengi sana, kwa hiyo kuwa makini ili uweze kunielewa vyema na kunisikia vyema. Tuangalie Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunaona neno hapa kwamba kuna uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ndicho ambacho tunakiona katika haya maandiko kwenye huo mstari wa 15. Kuna uzao wa aina mbili. Kuna uzao wa mwanamke, wa huyo mwanamke, na uzao wa nyoka. Hebu tuendelee kuangalia. Tuangalie Ufunuo. Ufunuo 12. Utanielewa tu, tunaenda taratibu. Angalia tena maandiko katika ile Ufunuo 12. Tuangalie ule mstari wa kwanza, mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5, alafu pia tutasoma mstari wa 13 na mstari wa 17. Mstari wa kwanza anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na kichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Napo hapa tunaona kule katika kitabu cha Mwanzo tuliona kwamba hivi Mungu anasema kwamba hivi kutakuwa kuna uadui kati ya uzao wa yule mwanamke na uzao wa nyoka. Na hapa tunaona kuna vita kati ya mwanamke na nyoka. Tunaona vita kati ya mwanamke na nyoka. Nyoka akifanya vita akitafuta mtoto wa yule mwanamke, au kwa lugha nyepesi tuseme kwamba hivi nyoka akifanya vita akitafuta kuangamiza uzao wa yule mwanamke. Lakini kuna kitu kidogo hapa cha ajabu kinasema kwamba huyu mtoto wa kiume huyu Anasema atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na atayachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa maana hiyo huyu mtoto si mtoto wa kawaida, bali tunayezungumzia anayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia Yesu Kristo. Nafikiri unataka kuanza kunielewa kidogo, lakini tuendelee mbele kidogo utaona. Hebu angalia Luka. Tuangalie Luka, Injili ya Luka, mstari ule wa sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35. Maandiko yanasema hivi: Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Aha. Tunakuja kuthibitisha. Kumbuka tunazungumzia nini? Tunaangalia nini? Tunaangalia kwamba uzao wa Mungu ni uzao wa namna gani. Tunaona kwamba katika Ufunuo tumeona kuwa kuna uzao wa mwanamke na kuna uzao wa nyoka. Maana yake nini? Uzao wa Mungu kibiblia unaitwa uzao wa mwanamke. Na kama ni uzao wa mwanamke, basi kibiblia au maandiko yanazungumzia uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Kwa maana hiyo tunapozungumzia uzao wa Mungu tunazungumzia uzao wa mwanamke ambao umetokana na Yesu Kristo. Unaweza ukajiuliza umetokana na Yesu Kristo kivipi? Hebu tuangalie Ufunuo 12, Ufunuo 12, turudi kule kwenye Ufunuo tuangalie mstari ule wa 17. Kuna kitu pale nataka nikuonyeshe ili uweze kunielewa vizuri. Ufunuo 12 mstari ule wa 17. Neno la Kristo linasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Shika pointi hapo, afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Wakina nani hao? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa maana hiyo uzao wa Mungu ni uzao wa mwanamke. Katika maandiko ndivyo unavyotaja kwenye Biblia. Unaona? Na uzao wa mwanamke ni wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuzaliwa na mwanamume, alizaliwa na mwanamke. Ni tofauti na watoto wengine kabisa au na uzao mwingine ambao tunao hapa duniani ambao unahusisha mwanamke na mwanamume. Lakini Yesu Kristo ni uzao wa mwanamke pekee, kwa sababu hakuna mwanamke aliye mwanamume aliyehusika, bali ilikuwa ni mwanamke pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio Yesu Kristo akazaliwa. Sasa kutokana na huyu Yesu Kristo, wale wazishikao amri na wenye ushuhuda wa Yesu Kristo, hao ndio uzao wa mwanamke, ambao ndio uzao wa Mungu ambao tunazungumzia, ambao mwanamke ndio amepewa jukumu la kutengeneza uzao wa mwanamke. Bado hujanielewa vizuri. Kivipi huyu mwanamke amepewa jukumu la kutengeneza uzao wa mwanamke au uzao wa Mungu, uzao wa watoto au wa watu washikao amri za Mungu na wenye ushuhuda wa Yesu Kristo? Hebu tuendelee mbele kidogo. Hebu angalia. Tuangalie Yohana wa kwanza. Nitakupitisha kwenye maandiko mengi kama nilivyokuambia. Tuangalie Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya tatu, sura ya tatu mstari ule, tuangalie mstari wa 9 mpaka Wa 10. Maandiko yanasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Aha. Tunazidi kupata kitu kwamba hivi uzao wa Mungu ni wale wanaokaa ndani ya Yesu Kristo. Huu ni uzao wa Mungu. Na tumeona Yesu Kristo ni uzao wa mwanamke. Umenielewa? Tunazidi kusonga mbele. Kwa maana hiyo basi, wale wasiokuwa ndani ya Yesu Kristo, hao sio uzao wa Mungu, ni uzao wa shetani, ni uzao wa Ibilisi. Sasa hebu tuendelee. Tuangalie Wagalatia 3. Nitakupa maandiko mengi kama nilivyokuambia. Galatia 3. Tufungue Galatia 3. Galatia 3 mstari ule wa 26 mpaka 29. 26 mpaka 29. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Aha, wale waliomvaa Yesu Kristo ndio wamekuwa wana wa Mungu. Kumbuka, wana, tunapozungumzia uzao, uzao ni wana wa Mungu. Ni watu waliozaliwa na Mungu. Ni wana wa Mungu waliozaliwa na Mungu. Ndio tunazungumzia ni uzao wa Mungu ambao wamezaliwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu kwake yeye Yesu Kristo. Umenielewa? Hebu tuendelee mbele kidogo tena. Tuangalie Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Neno linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hao ndio watoto wa Mungu. Hao ndio uzao wa Mungu. Na huo ndio uzao wa mwanamke ambao wamezaliwa kwa Mungu, si kwa mapenzi ya wanadamu, wala si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Unaona? Hao ndio uzao wa Mungu, ambaye huyu mwanamke ndio amepewa wajibu wa kutimiza kusudi la Mungu, wa kuzaa, kusudi la kuzaa au kusudi la kutengeneza uzao ambao unamcha Mungu. Maana yake ni kwamba uzao ambao ni wa Yesu Kristo au uzao wa mwanamke. Umenielewa vyema? Tumalizie, hebu malizie. Tumalizie katika hii pointi katika Galatia, tuangalie Galatia. Galatia 4 mstari wa 4. Galatia 4 mstari ule wa 4 tutasoma mpaka mstari ule wa 7. Neno la Kristo linasema kuwa hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Ni maandiko haya yanasema kwamba alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Tutakavyo jinsi sikuwa tunasonga huko mbele, tutajua kwa nini ilibidi azaliwe na mwanamke. Kwa nini tu asingekuja tu akatokea tu, tukaona tu kitoto hiki hapa kimetokea, alafu baadaye kinaendelea kukua na kukua na kukua, hatimaye kinakuwa ni mkombozi. Kwa nini kililazimika kupita kwa mwanamke? Huko mbele tutaona, lakini tunaona kuwa uzao wa Mungu ni uzao wa mwanamke. Yaani umeitwa uzao wa mwanamke kwa sababu ni watu ambao wameshika amri na ushuhuda wa Yesu Kristo, walioko ndani ya Yesu Kristo, walioko wale ambao walioko ndani ya Yesu Kristo. Hawa ndio uzao wa Mungu.
Ambao mwanamke wa hivi sasa, mimi na wewe, tumepewa wajibu na Mungu, tumepewa nafasi hii ya upendeleo na Mungu ya kutimiza hili kusudi la kutengeneza uzao wa Mungu ambao ni kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu pamoja na kanisa lake hapa duniani, sio mbinguni, hapa duniani. Ni mimi na wewe mwanamke ndio tumepewa huo wajibu.